Kamati ya Seneti kuhusu operesheni za makundi ya kidini imependekeza kuchukuliwa hatua kwa maafisa 11 wa usalama wanaodaiwa kuhusika katika maafa ya Shakahola. Katika ripoti iliyowasilishwa katika bunge la Seneti Alhamisi, kamati hiyo pia imeitaka idara ya ujasusi kupeleleza raia wawili wa kigeni wanaodaiwa kuwa waanzilishi wa dini potovu na kufadhili ujenzi na usajili wa Good News International inayoongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Sita baada ya kugunduliwa kwa makaburi katika msitu wa Shakahola, kamati maalum ya Seneti sasa inaitaka idara ya polisi kuwaadhibu maafisa 11 wa kamati ya usalama ya kaunti ya Kilifi. Maafisa hao wakiwemo Joseph Kemboi, Solomon Odera, Hassan Hamara, Jacinta Wasonga na Paul Maweu wanashutumiwa kwa kutia nta kwenye sikio kuhusu malalamishi kutoka kwa wakazi kuhusu itikadi iliyokuwa ikienezwa na Paul Mackenzie kwa zaidi ya miaka miwili na madai ya utekaji nyara. Aidha, kamati hiyo imeitaka idara ya ujasusi kuchunguza na kuwatimua Dave Mackay na Sherry Mackay wanaodaiwa kuwa waanzilishi wa dhehebu la Jesus Christians linaloaminika kuwa makao ya kwanza ya mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye alifungua dhehebu lake baadaye. Kamati hiyo pia ilitaka Wizara ya Usalama wa Nchi kutangaza dhehebu la Good News International kuwa kundi la uhalifu na kulichunguza kwa makosa ya uhalifu wa fedha. Wakati huo huo, idara za DCI na DPP pia zimeagizwa kutoa mali yote ya Paul Mackenzie na fedha hizo kutumika kama fidia kwa familia zilizopoteza jamaa zao Shakahola. Pia, Wizara ya Usalama wa Ndani ilipewa siku 30 kuhakikisha kuwa manusura waliookolewa kutoka msitu wa Shakahola wanapokezwa stakabadhi walizopoteza kama vile vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na hati miliki. Idadi ya maafa katika mkasa wa Shakahola hadi sasa imefikia watu 429 huku makaburi mengine zaidi yakitarajiwa kufukuliwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.